Amefungua rasmi kituo cha mawasiliano cha kitaifa cha CCI katika mji wa teknolojia wa Tatu City katika kaunti ya Kiambu. Rais Ruto amesema kituo hicho kinalenga kuwapa ajira vijana pamoja na kukuza uchumi wa nchi kwa kuwavutia wawekezaji hasa wa mataifa ya nje. Shamila Baraza anaarifu zaidi.
Rais William Ruto amesema kuwa serikali inatekeleza sheria na sera mpya zitakazowezesha ukuaji wa huduma zinazowezeshwa na teknolojia ili kuvutia wawekezaji katika sekta hiyo nchini. Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa kituo cha mawasiliano cha kimataifa CCI katika mji wa Tatu, kaunti ya Kiambu, Rais amebainisha kuwa kituo hicho tayari kimetoa ajira kwa watu zaidi ya 5,000.
That CCI is expanding from the facility they have where they are hiring already 5,000 Kenyans. They have told me that this facility will hire an additional 5,000 Kenyans. And in fact, to his own words, that they want to triple their workforce in the short term.
Rais Ruto ameongeza kuwa lengo ni kusaidia serikali kufungua fursa katika sekta ya huduma za biashara ya BPO, akiongeza kuwa mojawapo ya ajenda kuu ya serikali katika sekta ya mawasiliano ni kuhakikisha kuwa katika muda wa miaka 5 wafanyikazi milioni 1 wa kidijitali wanapata msaada na uwekezaji na miundombinu inayofaa ili kuwawezesha kupanua sekta hiyo.
Our goal is to enable at least 1 million digital workers over the next 5 years, supported by investment in infrastructure such as natural broadband and digital hubs. And additionally, we are focusing on green energy, regulatory reforms, and data governance to enhance the investment climate.
Balozi wa Marekani Meg Whitman amesema kuwa Marekani imejitolea kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na nchi ya Kenya kwa manufaa ya pamoja miongoni mwa raia wa mataifa yote mawili, akiongeza kuwa juhudi za Kenya kuboresha mazingira ya biashara zimezaa matunda. Balozi huyo vilevile amebainisha kuwa kitengo cha ujasusi kimeorodhesha Kenya kama nchi bora ya kufanyia biashara.
I remain very bullish on Kenya's economic prospects, but I am not the only one. Many of you may have seen the article in Bloomberg. Bloomberg is a world leader in business reporting that touted Kenya as the Singapore of Africa in the June 2023 article. And the Economist Intelligence Unit just listed Kenya as among the very best places for doing business in 2024, one of only two African countries that made their lists of prospects. The other thing the government of Kenya is doing, and the reason that they are making, I think, such headway on these different lists and different articles, is the government of Kenya is working very hard to improve the business climate.
Shamila Baraza, Look Up TV.